Katika kuishi, kuamua kuishi kwa njia yako mwenyewe au kuishi katika njia ya Mungu. Hiyo ni kazi yako. Njia ya Mungu ni ile ambayo imeandikwa kwenye neno la Mungu. Njia yako mwenyewe inatoka kwenye akili zako. Lazima ujiulize katika mambo yako mengi unayoyafanya, inapofikia wakati wa maamuzi, unategemea akili yako peke yake kuamua au unategemea akili yako ikichangamana na mawazo ya wanadamu wenzako peke yake kuamua, au unategemea akili yako iliyochangamana na neno la Mungu kuamua? Kivipi? Ina maana ikitaka ufanye decision, unajaribu kukaa kutathmini haya maamuzi unayotaka kuyachukua, Biblia imesema nini juu ya haya maamuzi? Baada ya hapo, ukiona kama Biblia inaunga mkono na kile akili yako ilichowaza, unafanya. Ukiona Biblia haiungi mkono, unaacha. Watu waliobaki wanatathmini namna hiyo ni wachache sana katika ulimwengu wa leo. Ndio maana Roho Mtakatifu anataka kuanzia leo, wewe hapo unayetazama klipu hii, uwe mmoja ya wale ambao wanatumia neno la Mungu wakati wa maamuzi, kwa sababu ndio msingi wa maisha yetu. Usiishi kwa njia ya akili yako peke yake. Usiishi kwa njia ya akili yako na mawazo ya wanadamu wenzako peke yake, ila ishi kwa njia ya akili yako iliyochangamana na neno la Mungu ndani yake. Huo ndio uzima.